The legend Zuberi Zitto Kabwe, kaka yako kakufundisha siasa na unakiri mara kadhaa.
Nilikuwa namkubali kweli. Yeah. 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 Yes.
Toka uchaguzi umemalizika ushamtafuta
Kabla hata ya uchaguzi tulikuwa tuna chat na Zitto, tunatumiana message, ndugu yangu, nakwambia naomba nitakupiga hii na kuumiza kiongozi hapa ukupata watu kwa sababu unajua mimi nilikuwa nazijua siasa za Zitto. Kwa hiyo nilikuwa najua namna ya kumpiga. Yaani nilikuwa najua namna gani ambavyo nitamtepetesha. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna muda nitaka kutumia technique ya kupiga picha za kuonesha mikutano imejaa. Sijui kama unanielewa. Mimi nikawa namtumia drone. Kwa akiposti picha mkutano umejaa na drone hapa, picha ya drone inaonesha ukubwa wa mkutano wako. Kwa hiyo tulikuwa tuna chati. Baada ya matokeo nadhani alinuna kwa sababu kuna message nilituma kama 3 4 hazikupata majibu.
Hajajibu.
Hazijajibiwa.
mpaka leo?
Hazikupata majibu. No, juzi tumepanda naye ndege moja, tunaenda Kigoma na tukaongea. Akaniambia tutakaa tutaongea. Umeelewa vizuri? Nikamwambia kiongozi, vipi bana? Mbona kama vile sasa mimi ndio nimekuwa kiongozi tena mbunge tena na wewe uko kama uko unanuna, ati hatuongei kama tulivyokuwa tunaongea zamani. Na wakati mimi ni mmoja kati ya wapambanaji wako ambao nilikaa mstari wa mbele kumpambania yeye aweze kushinda.
Yeah.
Na yeye ndo kanifundisha mimi siasa. Mimi kuna vitu vichache tu ambavyo nimevikataa kutoka kwake ambavyo mimi naamini kwangu mimi vimenipa nguvu zaidi. Lakini ukikaa hapa kwenye radio kaanza kusema Zitto uwezo wake akili yake ni ndogo, hiyo mimi siwezi kukubaliana nayo. Kwa sababu mimi naamini kwamba moja kati ya hazina ambazo Kigoma mjini tunazitegemea ni yeye. Na mara kadhaa hata nikikuonesha hapa kuna moja nilimtumia message nikamwambia, kiongozi, una swali lolote ambalo linaweza kusaidia maendeleo ya Kigoma mjini?
Of course hiyo ni busara kubwa. Baba Levo.
Hakujibu.